Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Be bullied on social media. Sitakuwa mtu ambaye wanahabari wanaweza kuandika chochote kuhusu afu nitabaki kimya. Kuna timu yangu ya social media imenijuza kuhusu comments, baadhi ya comments kutokana na watu kusema kwamba Rotimi ananipiga au ni mtu ambaye anapiga wanawake. Number one, that is so far from the truth. Sio ukweli, ni kitu ambacho kinaweza kuharibu sifa na heshima ya mwanaume au mwanamke au mtu yoyote, especially when it's not true, right? So nataka ku clarify kitu kabla sijaendelea. Imetokana na blog au post ambayo ameandika ex wake Rotimi. Ex wake Rotimi alikuwa anamzungumzia ex wake mwingine, sio Rotimi, na ameweka wazi kwamba sio Ro anayemzungumzia. Lakini media yetu imekuwa amefight kujenga career, amefight kujenga brand. Sio kweli, sio poa, na sio pia ni maarufu ambaye alikuwa engaged na yeye, sio Rotimi. Anamzungumzia ex wake ambaye alikuwa na mipango na yeye, sio Rotimi. Na ndio ni kitu ambacho amekuwa akizungumzia kwa muda mrefu, kwa sababu ni kitu ambacho wenzetu wanazungumzia sana. Domestic violence, abuse ni kitu ambacho wanagusia sana, sisi hatuzungumzii. Alright? So yeye aliandika blog post zamani akimzungumzia ex wake, sio Rotimi, akisema ya kwamba alikuwa na mipango na yeye na vitu vingi, alikuwa anajaribu kugusa jamii, wanajamii na wanawake ambao wamepitia vitu vingi kama hivyo. You know? So please, negative media, I'm not the one. I'm not the one. I'm not going to be bullied by you anymore. Umenielewa? So, kama unaona kama kuna kitu ambacho unataka kuzungumza, if you don't have hard facts, please, I'm ready to sue anyone, and I'm going to sue any media ambayo inaandika uongo kunihusu mimi au familia yangu au mpenzi wangu. Tumechoka, haipendezi, inatuchosha, it's not okay. Kwa watu ambao hawana facts, mnaandika tu vitu kwa ajili ya kuandika, kwa kuuza habari, kwa kuuza magazeti. No guys, not anymore. I'm not going to be bullied by media. Na sizungumzi, again, sizungumzi media zote. Kuna media ambao wanaandika vitu ambavyo wana facts. Kuna media ambao wanazungumzia vitu positive. Kuna media ambao wanaandika vitu ambavyo vinaendana na wakati, and they have the right backing. But for people who just want to talk for talking sake, to sell a title, to sell a blog, to get hits, to get views, to get numbers, no, not with me, not anymore. Sawa? Period. Not anymore. So, nadhani that's clear. It's clear ya kwamba Ro is not that person ambao ex wake anamzungumzia ex mwingine. Na ni wazi alizungumzia hicho kitu tangia hata kabla hajawa na Ro, alizungumzia relationship ambayo alipitia, ambayo alipata matatizo sana. Please, let's not do that. That's a waste. Don't spoil or put a stain on someone's hard-earned beautiful reputation. Sawa? Vitu vingine vinakuwa sasa upuuzi, and it's foolish and it's malicious and it doesn't look good on you. So naombeni tuanze because right now I'm not the one, okay? Anyway, nadhani hiyo iko wazi, imeeleweka. Kama kuna mtu ana swali, uliza, niko hapa. I'm here to answer the questions. So I'm going to go back to the live request. Sasa naingia live na Katie Pixie. Kuna sasa nywele zinakupendeza. Asante. Naona mmeelewa eh? Asante.